Mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube wa 5 Media, mimi ni Twanko 5, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali. Unachotakiwa ni kuendelea kuwa pamoja nasi kwenye vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tukivitoa kupitia channel yetu hii pendwa ya 5 Media. Na mkubwa kuliko ni kuhusiana na hali ya usajili na kikosi kupitia katika timu ya Simba Sport Club ya jijini Dar es Salaam mitaa Kariakoo, ambapo tayari imeshaanza kuacha nyota wake kadha wa kadha, tukianza na Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka aliyekuja miaka 6 nchini Tanzania na kucheza kwa mafanikio makubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau mchezaji mwingine aliyeweza kutemwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hapa tunamzungumzia Jose Luis Miquissone, Mzambia huyu Makonde, no so Mzambia, mtu wa kusini hapa Msumbiji, ambaye alitokea UD Songo akaja katika klabu ya soka ya Simba Sport Club akacheza pia kwa mafanikio makubwa, na baadaye ndipo alipoenda kuuzwa kule Uarabuni na akaendelea kucheza katika soka safi, na tukashuhudia pia akakosa namba nzuri, na ndipo alipopelekwa katika timu nyingine na Simba akatumia nafasi hiyo kuweza kumrudisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Klabu ya soka ya Simba pia imeendelea kufanya sajili kwa Lameck Lawi ambaye alitokea kule Coastal Union, ambao pia usajili wake umekuwa na utata baada ya Simba kuonekana kwamba zile pesa walizomsajili Lameck Lawi waliweza kurudishiwa katika akaunti yao ya pesa. Bila kusahau Simba imeendelea kuleta wachezaji mbalimbali, wachezaji kutoka Congo, kuna mchezaji mwingine kutoka Zambia, ma MVP mbalimbali pamoja na timu kocha wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Pia katika hali nzuri zaidi kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, wameweza kuelezwa kwamba mchezaji ambaye anaenda kuziba nafasi ya Clatous Chota Chama Triple C wanaonyeshwa kupitia akaunti mbalimbali za mitandao ya klabu ya soka ya Simba Sport Club. Pamoja na hayo, ndipo Simba alipomtambulisha kocha siku ya juzi. Na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ni kuhusiana na klabu hii ya soka ya Simba kuhusishwa kutaka kumsajili mchezaji wake Faisal Salum Toto ambaye anatokea katika klabu ya soka ya Azam FC. Ndugu wa karibu wa Faisal Salum Toto, Abdalla Fei Toto, wanaeleza kwamba Fei Toto atakuwa na furaha endapo atajiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ugumu unaanzia wapi? Ugumu ni kwamba klabu ya soka ya Azam ina mashindano makubwa zaidi ya CAF Champions League katika msimu wa mwaka 2023 FNO kumradhi 2024 kuelekea 2025 katika kikosi chake cha Azam FC, na huku Simba wanaonyesha nia kabisa kuweza kumsajili Faisal Salum Abdalla Fei Toto. Kupitia bio ya Faisal tumeshuhudia kutokuiweka Azam FC na kijiweka kama ni player au mchezaji wa klabu ya soka ya Azam FC. Haya pamoja na mengine mengi yanayozidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, sisi tutakuwa na kupitishia na kupa update mbalimbali za kimichezo. Je, Faisal ataweza kurudi au kujiunga na klabu ya soka ya Simba kama inavyoelezwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii au atasalia katika klabu yake ya soka ya Azam FC? Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Bye mpaka wakati mwingine.